Wakati Watanzania wakiendelea kutumia gharama kubwa kununua dawa za binadamu kwa ajili ya matibabu, dawa zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 90 zinatarajiwa kuteketezwa kutokana na kuharibika baada ya kuisha muda wa matumizi. Dawa hizo ambazo hazikujulikana mara moja ni tani ngapi, ni zile zinazotibu malaria, kifua kikuu na zinazopunguza makali ya virusi vya ukimwi. Joyce Mwakalinga anaripoti.
Kuboresha huduma za afya kunahitaji upatikanaji wa dawa muhimu kwa gharama nafuu. Serikali ya Tanzania imedhamiria kufanya mageuzi kadhaa ili kuboresha upatikanaji wa dawa na kupunguza gharama za huduma za afya hasa kwa makundi tete. Lakini mabadiliko hayo yanachukua muda mrefu na changamoto ya upatikanaji wa dawa muhimu inabakia kuwa swala la kudumu kwa wananchi wengi.
Je, hawa ambao wana maduka ya dawa wenyewe dawa wanazitoa wapi na hospitali pakosekane dawa?
Nashangaa juzi nilimpeleka mama Muhimbili, tunasema ni hospitali ya taifa, lakini bado kwenye hospitali ya taifa bado kunanunuliwa dawa. Kwa hiyo hata wilayani hapo hatuwezi kusema ni tunashangaa, nasema tumeisoya, sababu kama taifa iko shida, je, hapa wilayani itakuweje?
Pamoja na kununua dawa hizo, utambuzi juu ya ubora wake bado unabakia kuwa ni changamoto kwa wananchi hawa.
Wafuatilie maduka ya dawa kwa sababu sisi tunafika na kuandikiwa dawa, tunachukua dawa na kwenda kutumia, lakini hatuangalii expired, na sio mtu anaweza, yani sio kila mtu anaweza kuangalia expired ya dawa.
Wakati hayo yakiendelea, hospitali ya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara inatarajia kuteketeza dawa hizo baada ya kuisha muda wake wa matumizi, ambazo kwa mujibu wa kaimu mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Martin Kongola ni za kuanzia mwaka 1990 mpaka sasa, zikiwemo za msaada kutoka mashirika mbalimbali na serikalini.
Kumekuwa na mkusanyiko wa dawa za miaka mingi sana, lakini kama unavyojua mali ya serikali huwezi tu kuiteketeza kienyeji. Kwa hiyo zimekuwa zikikusanywa. Sasa ndio tumefanya utaratibu kwa ajili ya kuteketeza hizo dawa, na liko kwenye hatua, nadhani katika kipindi kifupi kijacho hizo dawa zitateketezwa. Na huwezi kuziteketeza tu kienyeji kwa sababu zinaweza zikaleta madhara kwa wananchi.
Tukataka kufahamu juu ya taratibu za uteketezaji wa dawa hizo, kiasi na gharama zake. Anayezungumza naye ni Harriet Mahanga, mfamasia wa hospitali hiyo.
Taratibu zimekamilika. Kwa nani wawaambie sasa? Mnasubiri nani wawaambie? Wanaotakiwa kuja ambao mnafanya nao wanakuwa ni kina nani? Kutoka mkoani. Na kwa ni Wizara ya Afya na Ofisi ya Rasi.
Licha ya ahadi za kisera, utafiti wa shirika la Twaweza linalojihusisha na masuala ya jamii ikiwemo afya wa mwaka 2013 uligundua kuwa asilimia 41 ya wagonjwa hawakuweza kupata moja kwa moja dawa walizozihitaji kutoka kituo cha afya cha umma, wakati asilimia 26 ya wakuu wa vituo vya afya walisema kuwa kukosekana kwa dawa ni tatizo kuu linalovikabili vituo vyao vya afya, na asilimia 69 wanalichukulia kuwa ni moja kati ya matatizo matatu makubwa wanayokabiliana nayo. Joyce Mwakalinga, Star TV, Kiteto, Manyara.